Kitabu cha Mwanzo sura ya 19 kuanzia mstari wa 30 na itashuka nayo. Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Amina.
Lutu akapanda kutoka Soari akakaa milimani mkato, na binti zake wawili pamoja naye mkato, kwa sababu aliogopa kukaa katika Soari nukta. Akakaa katika pango mkato, yeye na binti zake wawili nukta. Mstari wa 31. Yule mkubwa akamwambia mdogo mkato, baba yetu ni mzee mkato, wala hakuna mtu mume katika nchi atuingilie, kama ilivyo desturi ya dunia yote nukta. Mstari wa 32. Haya mkato, na tumnyweshe baba yetu mvinyo mkato, tukalale naye mkato, ili tumuhifadhie baba yetu uzao nukta. Mstari wa 33. Wakamnywesha baba yao mvinyo usiku ule mkato, akaondoka huyo mkubwa akalala naye mkato, wala yeye hana habari alipolala wala alipoondoka nukta. Mstari wa 34. Ikawa siku ya pili mkato, mkubwa akamwambia mdogo mkato, tazama mkato, nimelala jana na baba yangu nukta mkato, tumnyweshe mvinyo tena usiku huu mkato, ukaingie ukalale naye nukta. Mstari wa 35. Wakamnywesha tena baba yao mvinyo usiku ule mkato, akaondoka mdogo akalala naye mkato, wala yeye hana habari alipolala wala alipoondoka nukta. Mstari wa 36. Basi hao binti wote wawili wa Lutu wakapata mimba kwa baba yao nukta. Mstari wa 37. Yule mkubwa akazaa mwana mkato, akamwita jina lake Moabu nukta mkato. Huyo ndiye baba wa Moabu mkato hata leo nukta. Mstari wa 38. Na yule mdogo naye akazaa mwana akamwita jina lake Benami nukta mkato. Huyo ndiye baba wa Amoni hata leo nukta. Amen.
Tumeona mwingiliano huu Lutu na wanawe
Amena.
walisa.
Amen.
Hata huyo mwingiliano wa Kaini na dada yake,
Amena.
kusudi Mungu alimwambia Kaini, nimekuweka alama. Sasa Kaini kwa sababu alikuwa ni mkorofi, ilibidi achukue dada yake awe mkewe,
Amena.
akaenda kukaa naye nchi ya Nodi.
Amina.
Amena.
Swala la kusema kwamba Mungu aliumba watu wengine, Mungu aliumba watu wengine kabla ya Adam, hayo ni mafundisho potovu
Amina.
yasiyokuwa na maana.
Amena.
Adam ndio mtu wa kwanza Na yeye ka Adamu ndio mtu ambaye aliyefanya uzao wote na dunia nzima iwepo.
Amina.
Lakini hao mnaosema kwamba walikuwepo wakina nani? Wetupe majina yao, wanaitwa nani?
Amina.
Kwa sababu siparamie tu mafundisho ya uongo, unaona hapa zaeni mkaongezeke nini na nini. Hapana, haya maneno yalisemwa na nani?
Amina.
Na huyo mtu wa kwanza kabla ya Adamu jina lake ni nani? Aliitwa nani? Alifanya nini duniani?
Amen.
Tukishajua haya, yatatufanya tuwe huru kweli kweli.
Amina.
Na kujua namna ya kusimama ndani ya Yesu. Kwa nini Roho Mtakatifu nsipate? Nguvu za Yesu nsishukiwe? Je, mimi ni mtoto wa Kaini?
Amina.
Nimezaliwa na vile vichembe chembe vya Kaini?
Amina.
Yesu atakujibu.
Amen.
Kama vile tumetoka kusikia kwamba Kaini alienda Nodi, ndio kule kwenye alikwenda kukaa, na Nodi ilikuwa ni nchi.
Amina.
Ilikuwa mbele ya Eden, na ndiko kule kwenyeko alianza kuzaa mtoto wa kwanza Enoko.
Amen.
Kisha na ule mji alioanzisha pale Eden, nchi ya Eden, ukaitwa jina ya mtoto wake.
Amina.
Amen.
Amina.
Kaini anakaa kwenye mji unaosemwa uliolaani Mungu, mji wa kutangatanga.
Amina.
Na Kaini naye analaaniwa kwamba wewe hutakuwa na makao.
Amen.
Utakuwa ni mtu wa kutangatanga.
Amina.
Tunao watu ndani ya kanisa wanatangatanga.
Amina.
Kama ni kuombewa, wameombewa sana kwa design zote.
Amina.
Lakini hawabarikiwi, lakini hawaponi.
Amina.
Amina.
Kwa sababu hawana neno.
Amina.
Ya kuwafanya wasimame mbele za Bwana.
Amina.
Wao wako mbali na Bwana. Sisi nataka tusome, mtu mwenye neno la Mungu ni mti
Amina.
wenye matunda. Lazima Mungu anaposhuka akisikia njia anaenda kula kule.
Amina.
Mtu asiyekuwa na neno la Mungu hana vishawishi ya kumshawishi Mungu hadi amuone.
Amina.
Kwa sababu yeye mwenyewe ni pepo.
Amina.
Ni ibilisi.
Amina.
Na ndio maana ukoo wa Kaini, kama vile nilisema uzao wa nyoka, mpaka leo uzao wa Kaini una taabu.
Amina.
Unajaribu kumjengea Mungu makanisa ya kisasa, madhabahu ya kisasa yanayozunguka, wakizani kwamba Mungu labda atayaona ndio ashuke.
Mungu amekataa.
Amina.
Ni vitu ya kujihadhari na watu kama hawa ambao sio mpango wa Mungu.
Amen.
Uzao wa Kaini,
Amina.
ndoa ya Kaini aliyozaa watoto wake wakawa na taabu iliyotoka kwa Mungu.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Sasa ile itamsaidia mtu kujua Kaini alipotoka usoni pa Bwana akaenda nchi ya Nodi. Hawajasema mkoa, wanasema nchi ya Nodi.
Amina.
Amina.
Akakaa huko, ndiko kule kunyewe alikwenda kumjuia Mungu.
Amen.
Lakini tukisoma maandiko matakatifu, tukiyasoma vizuri, Mwanzo 3:24,
Amina. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 24. Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Amina.
Basi akamfukuza huyo mtu mkato, akaweka makerubi mkato upande wa mashariki wa bustani ya Eden mkato, na upanga wa moto uliogeuka huko na huko mkato, kuilinda njia ya mti wa uzima nukta. Amen.
akamfukuza ndani ya bustani wa Edeni. Sura ya 4 mstari wa kwanza.
Amina. Mwanzo sura ya 4 mstari wa kwanza. Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Amina.
Adamu akamjua Hawa mkewe nukta mkato, naye akapata mimba mkato, akamzaa Kaini mkato, akasema mkato, nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana nukta. Amen.
Amen.
Amina.
Amina.
Wakati wapo ndani ya Edeni, hao watu wawili hawakujuana.
Amina.
Wamekuja kujuana wakati walipokula tunda, lakini kwa kuzaliana na kuingiliana kumeanza nje ya Edeni.
Amina.
Na Kaini naye kwa kuingilia mkewe ni kulitoka mbele ya Adamu, wakaingiliana kwenye nchi ya Nodi.
Amina.
Amina.
Nchi ya Nodi. Na ni kigezo ambacho unatakiwa kukiona kwamba pasipokuwa na neno, maombi yako hayatakuwa na upako, hayatakuwa na mshiko, kwa sababu utaomba vile unavyotaka.
Amina. Amen.
Lakini tukiwa na neno na Roho Mtakatifu akitushukia, maombi yetu yatakuwa yamenyoka, yanayosikika, kwa sababu yatakuwa kama perfume mbele za Bwana.
Amen.
Amina.
Kama vile Habeli alivyomtolea Mungu sadaka, Mungu akaikubali kwa sababu ilikuwa na nukia yenye kumletea furaha.
Amina.
Lakini kwa sababu hatuna Yesu, hatuna Mungu, maombi yetu yanamchukiza Mungu kwa sababu mahitaji yetu ni mengi, na tukiisha pala tunamkengeukia.